Kwa hiyo hasadi ya kwanza kwa binadamu inatoka katika macho, hasadi ya pili inatoka katika mdomo. Pia mtu anaweza akamwambia umenenepa ndugu yangu, akusema tu ile masha Allah, kwisha ushapatwa na kijicho hapo hapo. Na mtu sasa anaweza akakuhusudu kwa kukusudia hasa au kwa kutokukusudia, kwa kujua au kwa kutokujua. Hivyo hata mama mzazi ana uwezo mkubwa kumhusudu mtoto wake ambaye amemzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata tu, he, nimepata mtoto huyu, yule mtoto akaathirika. Mpaka wanazuoni wakasema unaweza ukamkaribisha rafiki yako nyumbani, kipenzi, mmeshibana. Baada ya kuja kule nyumbani kwenu akakuona unakumbatiana na mke wako, pazia limefunguka kidogo, kaona ile. Baada ya kuona tu moyoni akasema, ah, bwana hao wanaelewana, utafikiri mtu na dada yake, mimi na wife wapi? Alafu akiondoka tu nyumbani, huku nyuma ukatokea ugomvi si wa kawaida. Wanawachuoni wanasema alikuja rafiki yako lakini kaacha jicho. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema jicho linaweza likamuingiza ng'ombe yule alionona katika sufuria sasa hivi au mtu kaburini. Ndio maana yale mambo ya mirathi, wale mashahidi majirani asema muwape hata ile bakora, mwambie mzee, shika hii bakora ya mzee alikuwa akitembelea. Asema si haki yake kuwazima na macho, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istainu, jisaidieni mambo yenu kuyatengeneza bil kitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inakusudiwa. Ndio maana hata uchumba inatakiwa usiutaje, unaweza ukaingia hasad. Ina maana nuksi ya mipango ni kuitaja. Kitu cha pili, kuna baadhi ya mijusi pia inatia husda. Kitu cha tatu, kuingia katika mji bila kufanya dua yake, mji mpya unapata husda. Kitu cha tatu, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, huu usiku ukiingia unaingia na mambo mengi ya husda. Kuna ad-da'awat, dua ambazo Mtume kafundisha lazima tuzisome. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana yata'awadh min a'yunil insi wal jinn, alikuwa Mtume akijikinga sana na macho ya majini pamoja na binadamu. Mara kadha alikuwa Mtume akijikinga sana. Sasa haya maradhi ya kwanza ya aini na hasad wanasema yanaingia moja kati ya vitu vitatu. Ukitizamwa na jicho linaweza likaingia fi qulubi nas, inatizama, inategemea yule mtu kakutizamaje. Jamanini, inawezekana ni mcha Mungu ndo kakutizama na akakupa jicho. Si kwamba mtu anayekutizama ni mtu mbaya, mtu mwema kabisa, lakini kila mtu ana jicho. Na wanawachuoni wanasema kila mtu itakiwa tiba ya kijicho afanyiwe, kwa sababu kuna mwingine kazi yake kuumiza watu kwa macho yake, mwingine ana macho mabaya. Pemba kuna mzee mmoja, bibi haoni watoto, akipita kwenye kordo tu anasema jamani, waficheni hao watoto, akiwaona lazima waumwe. Na wewe unajijua. Kuna mtu mimi nikilisemea tu jambo, nilisema tu atadondoka na baskeli, kadondoka kweli. Una jicho baya kweli kweli, una jicho baya. Hiyo jambo la kwanza, hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo na kufungulia mafaili. Ikiwa umepigwa na hasadi imekuingia katika nyoyo, mtihani wa kwanza unaopata unakuwa na damu ya kunguni, unachukiwa kweli kweli. Hata ukifanya wema saa ile ile washasahau. Kuna watu wanachukiwa mpaka na wazazi wao. Kuna watoto wengine wadogo wanachukiwa kweli kweli, mtoto anaonewa tu. Ukija hapa msikitini watakuita shekhe tu ule wakati unatoa mawaidha, ukishuka tu wanakuita jina lako, washasahau kama wewe ni shekhe, ukubaliki kabisa. Wanasema wewe umepigwa hasad katika nyoyo. Sehemu ya pili inaweza ikaingia hasad katika economical, iktisadiyan, katika uchumi. Wanasema ikiingia kwenye uchumi unaweza ukatafutiwa sababu za kufilisika. Una majumba hapa Shauri Moyo, ukauza moja baada nyingine, ukaenda kijijini na hela ya kodi hauna. Hasadi haina mchezo na haiachi mpaka umalizike, au la sivyo mpaka ufanye tiba yake. Sehemu ya tatu inaweza ikaingia katika uzima, ukawa unaumwa na maradhi hayapati dawa, miaka 10, vidonda vya tumbo na vikaondosha. Hii yote ni alama ya hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ana kovu usoni, akasema huyu aogeshwe kijicho, amepatwa na hasadi, ametizamwa vibaya na jini. Kwa hiyo pia mtu akiwa na hasad, uso wake una tabia ya kubadilika badilika rangi.
na mambo yake kuyumbayumba. Kwa hiyo maradhi ya kwanza haya yakimpata mtu hawezi kusalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa dawa, na dawa hii alikuwepo sahaba mmoja Suleimani Farsi. Mtume alisema huyu ni katika mimi. Mwingine kumkata jicho akadondoka pale pale akapata maradhi ya kupooza. Ndipo pale Mtume akamwambia, wewe ushamhasidi, ushamhusudu Suleimani Farsi. Sasa dawa yake, ukimuona mtu amekuhusudu, nilikuwa na gari akanambia naona mambo yako mazuri, kwanza unamwambia sema masha Allah. Sasa walotuhusudu ni wengi, tushahusudika. Ukimgundua mtu amekufanyia husda, muombe yule mtu akufanyie moja kati ya mambo matatu. Jamii yetu iko mbali na sunna. Ukimwambia mtu leo umenihusudu, bahati mbaya anaona kama amekufanyia uchawi. Lakini takiwa yule mtu umchukue, alafu uende naye nyumbani kwako, atawadhe kama anakwenda kuswali, ila sharti tu yale maji yasidondoke chini hata moja, na chombo kisiwekwe kwenye ardhi moja kwa moja, weka kwenye kapeti kama hivi. Akishatawadha yale maji unayachukua wewe, unaenda bafuni popote, unajimwagia kwenye kisogo kwa mkupuo mmoja. Hiyo njia ya kwanza. Wanasema njia ya pili, kama hiyo itakuwa shida, humwezi kumwambia mambo kama haya, basi mkaribishe hata zile tende zile. Akila zile tende akitema tu, changanya kwenye maji kaoge, pia ni tiba ya hasad. Na njia nyingine ala aqali yasema pia hata kinawa mikono inaweza ikawa ni tiba ya hasad. Kwa hiyo ukimwona mtu kanihusudu. Sasa wazee wetu waliopita kama miaka 35, ilikuwa akija mgeni nyumbani, wanasema hatujui kaona nini na macho yake. Walikuwa wakimkaribisha chakula kila yule mgeni, yale maji alionao walikuwa hawayamwagi, wanachanganya, familia nzima inaoga ili mgeni wetu asituachie macho. Inawezekana sebule yako nzuri, watoto wako wazuri, mtu akaja akakuachieni ufukara. Alainu haqu. Sasa waganga wa kienyeji hawajajua hili jambo, ndo wanaita nyota. Mabwana, hiyo ni aini, na Mtume akasema uqtulul wazagh, yule mjusi kafiri pia ana hasadi ndani ya nyumba. Mtume kahimiza wawe pia naye ana macho vile vile. Na majini pia wana macho. Jini anaweza akakuhusudu kwa sababu ya kufanya kwako ibada vizuri. Swali la hewani sasa, kama nimehusudiwa lakini alionihusudu simjui ni nani, na hasad ni kifungo, isipoondolewa ukai sawa kabisa. Alionihusudu ni nani, ili tunaliweka kiporo. So linahitaji maelezo marefu kidogo na lina shida, lakini alalaqali mimi nitakwambia tu, hebu tawadha mwenyewe uoge, inaweza ikaondoka hiyo hasad. Na hasadi kama hii ndio ilimponza Nabii Allahi Ayub, na tiba yake naye ilikuwa ni hayo hayo maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Sehemu ya pili ya maradhi ya giza haya ni maradhi yanayotokamana na uchawi, na uchawi uko wa sampuli nyingi. Na maradhi yake ya tatu, sehemu ya tatu ni sehemu inayotokamana na majini. Majini wana dalili 50 ili ujijue wewe una majini. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Nitizame sehemu hii hapa, hebu nitizame sehemu hii. Hivi imeelezwa na wanawachuoni wa tiba. Nitizame hapa au nitizame kabisa machoni. Ukinitizama machoni utaziba jicho lako moja. Lakini tukubaliane, kwa sababu hichi ninachokifanya anaweza akalipuka mtu kidogo, lakini ndo tunasoma, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kama atatokea mtu kulipuka, mtamdhibiti kidogo, atulie ili asiharibu somo hili. Mpo tayari? Haya, sasa wanawachuoni wanasema kumjua kisunna kabisa kidini, kama mtu amesibiwa na mas maake mtu anaweza akaa na mashakili, akaa na maumivu tu, au tafrani za kindoa au kikazi zinamsumbua na asijue nini kilichomsibu, kumbe ana mashayatini. Majini pia wanaweza akamwingia binadamu katika mwili wake wakamsumbua sana. Sasa dalili zake ni nyingi, Na wala sizitaji kwa sababu ni nyingi sana, ila kuna njia ya pili, kujijua wewe umeathirika na uchawi au umeathirika na jini mwilini. Kama una jini, Ayatu Kursi ni aya moja, ni aya nzito, nazalat maaha 30,000 malak. Hii aya ilivyoshushwa kwa uzito wake imeshuka na malaika 30,000. Na hii ilithibiti wakati wa Mtume Muhammad, alifundishwa Saina Abu Huraira na Ibilisi mwenyewe kwamba ukisoma hii utanikamata na mimi siwezi kuja. Kwa hiyo majini wanaijua vizuri. Sasa Ayatu Kursi mtu akiisoma kwa moyo au kwa sauti ya chini, ukimtizama paji lake la uso au ukimtizama macho yake, na we ukiziba jicho moja hivi, ikiwa umeziba jicho akiisoma tu, kama unalo dudu moja kati ya mambo matatu au manne yatakutokea hapo ulipo. Jambo la kwanza, utaanza kusikia kuyumba au utajikuta umeenda mpaka chini. Hilo la kwanza. Angalia Qur'ani ilivyokuwa nzito. Jambo la pili, kama ili halijakutokea, ili jicho litawasha kama limewekwa pilipili, kwa hiyo litaindicate hivi. Lakini jambo la tatu, ikisomwa Ayatu Kursi unaweza ukaona kama una sihiri, utaona kifua kinajaa mpaka utahisi kinapasuka. Sasa wanachuoni wanasema ikiwa umeziba jicho la kushoto afu ili la kulia ndo limeleta hizo action, basi wewe una mashetani au majini wa Kiislamu. Lakini kama umeziba jicho la kulia alafu hili la kushoto likaleta hizo shida na hizo tabu, wewe umesibiwa Qur'ani ulaksi. Ukitizama hivi uwe kawaida kabisa, lakini ikisomwa tu ukisikia hiyo shida unao. Na hizi shida tunazo kweli, kwa sababu kuna watu wameingiliwa mpaka ndani ya sala. Kuna mtu kufunga sala hawezi mpaka imamu anaenda rukuu. Jamaa, hamuoneagi watu hao? Yaani ukiwa naye pembeni mpaka unasikia kero, anafoka kweli kweli, ni wale mashetani. Na kuna mwingine utamsikia mimi nikisoma nikifanya dhikri nasikia usingizi mzito siwezi, kisoma Qur'an nataka kudondoka. Kuna mwingine akiswali bismillah anasikia kwa vidole gumba anachomwa na mikuki, mnasikia mtu anapiga kelele. Kule kwetu markazi siku moja tunasali dhuhuri, tunamsikia mtu mmoja subhanallah, akamwambia nini? Naona mbwa kapita pale. We msikiti msafi kama mbwa anatokea wapi? Mashetani hao. Lakini pia kila anayelala kwenye khutba ni dalili masi zimempata. Na haya niliyoyasema, kama unayo tayari ushahisi kichwa kimekujaa, lakini miayo inaanza. Ukiona kila ujue tayari hizi athari hizi zipo. Sasa ziba jicho lako moja, alafu nitakuambia ufanye nini inshallah, na utapata afueni. Tuanze na jicho la kulia, tuzibeni kwanza la kulia, alafu nitizame hapa usoni kwa umakini kabisa. Sasa jitahidi usipepese mpaka nimalizie.